Wa Tabora, yeye kama mkuu wa mkoa anayesimamia serikali ya mkuu wa mkoa ya mkoa wetu, na kwa ajili ya kukomboa wakati, baba, nisiseme maneno mengi, kwa heshima kubwa nikukaribishe uweze kusema na mkutano huu yale ulionayo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nitaimba kidogo. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, enda na Yesu, enda na Yesu, enda na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mpendwa Baba Askofu pamoja na mwenyekiti pamoja na wachungaji wote ambao mmefika siku ya leo, nyinyi wote mtakuwa ni mashahidi kwamba dada yetu Betty Samson na dada yetu Christina Shusho wametutendea haki wote wa Tabora. Jana nilipokuwa naambiwa nisalimia hapa, sikutaka kutaja haya majina kwa sababu nilikuwa sina hakika kwamba hawa ndio wale, lakini baadaye nilipopata taarifa kwamba ndio hao, basi ndio maana nimeweza kuyatamka majina yenyewe. Kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wetu wa Tabora, nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote sasa, wakiwakilishwa pia na hao ambao nimewataja na wale wengine wote ambao wameamua kujiunga na sisi katika mkoa wetu wa Tabora. Tunasema karibuni sana Tabora, mjisikie kwamba mko nyumbani. Niseme tu maneno machache, seme kwamba toka mmeondoka hapa tumeona mambo makubwa yakitokea katika mkoa huu. Tulikuwa tuna tatizo, baba askofu, watoto wetu wa darasa la 7 tulikuwa tunakuwa wa mwisho. Sasa hivi yapata mara tatu mfululizo tumekuwa namba 10. Katika secondary school tulikuwa tunakuwa wa mwisho pia. Na secondary school hapa tunamaanisha elimu, tunamaanisha mpaka Tanzania Zanzibar. Lakini leo tunaposimama hapa, napenda kutoa ushuhuda kwamba mkoa wa Tabora, matokeo ya form 4 ya mwaka jana tumekuwa watatu kitaifa. Haikuishia hapo. Mara ya mwisho mwaka jana, mwaka juzi, mtihani wa form 6 tulikuwa wa 18 kitaifa. Safari hii tumekuwa wa 8 kitaifa. Mtihani wa darasa la 4, mtihani wa darasa la 4 tulikuwa hatufanyi vizuri, lakini mkoa wetu kupitia wilaya yetu Igunga, mtihani wa darasa la 4 tumekuwa wa kwanza na wa pili kitaifa. Yaani maana yake ni kwamba wanafunzi wale waliofanya tuliofanya tulikuwa wa kwanza, lakini walikuja katika position ya pili, bado walitoka na mwanafunzi anayetoka kutoka mkoa huu wa Tabora. Tulikuwa na watoto wapatao 11,004 ambao walionekana kwamba ni watoto wameondoka shuleni, kwanza kwa sababu ya mimba za utotoni, lakini pili kwa sababu ya ndoa za utotoni. Tumefanya jitihada zote kwa kushirikiana na kanisa, wadau mbalimbali. Leo tunapozungumza hapa, watoto 70% ya hiyo idadi iliyotoa hapa wamekwisha kurudi darasani. Kama si Mungu, Israeli na aseme. Tulikuwa na tatizo la uhalifu na ujambazi, mauaji katika mkoa wetu. Sasa hivi tumepunguza, tumefikia mpaka 57% ya ile 100 tuliokuwa nayo. Hatujasikia mauaji ya kina mama kama ilivyotokea kule Nzega, hatujasikia mauaji ya kina mama kama vile ilivyotakiwa kufanyika katika wilaya ya Uyui.
Na mimi nikisimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora, siumizi kichwa kujiuliza kwamba haya yanatoka wapi. Nina hakika kwamba Baba Askofu, maombi, sala zetu na dua zetu na sadaka zetu zimekubalika mbele ya Mungu. Tumepanda miti katika mkoa huu, dada zetu kina Beti na Kristina, na nyinyi mkipita mjini mtaona miti. Sio kwamba hakuna matatizo, tumesukumana kweli kweli. Na nimewaambia jamaa hapa, nikawaambia kwamba dola ni chombo cha baba. Yaani hatuwezi tukakaa hapa watoto wanapiga mimba, naambia basi mwapige mimba kidogo tu, msiwapige mimba sana. Liti Baba Askofu nilieleza kinachonifanya mimi nikulijieni nyinyi watu wa Mungu ni kwa sababu unajua kwamba mtu anaitwa Petro alikuwa anakwenda kunyongwa kama ilivyokuwa kwa Paulo. Paulo ana stamina ya kuomba, kwa hiyo akapona, waona akasila, milango ikafunguka. Petro kilichomuokoa ni kanisa. Kanisa lilipiga maombi, likapiga magoti ya kiroho, na hatimaye milango ya magereza ilifunguka na kina Petro wakatoka nje. Walipojulikana kwamba wamebeba nguvu kubwa, wakasema basi nendeni tu. Wakasema hatuondoke hapa mpaka mtuambie ni kwa nini mlituweka ndani. Unajua ni kwa nini ilikuwa vile, Baba Askofu? Ingekuwa pale Uyui, ukaambia jamaa milango imefunguka, ungeshangaa jinsi ambavyo jamaa wangeichimba, yaani ambavyo wangeondoka pale kwa sababu ni wafungwa. Kina Petro na kina Paulo walikuwa wanatafuta uhuru mpana zaidi kuliko uhuru wa pale Uyui. Nasimama hapa kusema kwamba mmefanya kazi kubwa sana kuhubiri neno la Mungu katika mkoa wetu. Mkoa huu ulikuwa umefika mahali ukawa ni mkoa wa mauaji, mkoa unaonekana wa nyuma. Na nasema kupitia neno la Mungu na kupitia kanisa na wana maombi wengine wote na wale wenye dini za aina mbalimbali ambao imejihusisha kwa njia moja au nyingine, nataka niseme kwamba tumemwaibisha shetani katika mkoa huu wetu. Mimi Baba Askofu naamini kwamba makundi mbalimbali yameuombea mkoa wetu, na kwa hiyo matokeo yake ni haya. Nilisema kwamba kinachonisumbua mimi sio kwamba sizijui sheria, sheria nazijua. Tatizo langu nililokuwa naliona ni kwamba niliona Tabora inakata roho ndani ya mikono yangu, yaani inanifia mikononi mwangu. Hii kukurukakara yote ya kukimbia hapa, nikasema mama yangu, yaani sio kwamba wale wengine hawakufanya, walifanya, lakini nje nikasema sasa ndio Tabora inakufa, lakini inakatia roho mikononi mwangu. Nikamwomba Mungu sasa, nilimwambia Mungu kwamba nakuomba nikienda Tabora nikawe neema na baraka kwa watu wa Tabora. Inatosha kwa ushuhuda huo, lakini akina mama tumekuja hapa kwa ajili yenu, sio kasema huyu bwana anazungumza mambo ya mkoa wake tu, mbona hatuzungumzii sisi? Huyo mama aliyekaa hapa si mke wangu tu, bali ni rafiki yangu. Wala sio aibu hapa kumwambia leo tena kwamba nakupenda sana. Kwa hiyo nilipoona hili jambo nimefurahi, kwa sababu nilisema nasema maneno ya ushuhuda. Wale mnaokumbuka Naomi, nilisema safari iliyopita tena nilitumia neno hilo hilo. Alifuatana na wale mabinti waliolewa na vijana wake Orpa pamoja na Ruth. Lakini mnafahamu kwamba Elimeleki alifariki dunia na vijana wake wale wawili Kilioni na Maloni walifariki dunia pia. Aliwaambia nini yule mama? Naomi walikuwa wametoka Bethlehem wakaenda katika maeneo ya Moab, na kule walipofariki akamwambia, basi naomba wakwe zangu sasa muende zenu salama, kwa sababu kilichowaleta hapa hakipo tena. Mume wangu mwenyewe, yaani mume wa Naomi hayupo, na wale waume zenu watoto wangu hawapo. Wale mabinti waling'ang'ana na wakasema, hatukuachii, tunadunda na wewe. Wakalia, wakalia, akawaambia, akatoka tafsiri, akawaambia hata kama ningekaa leo nikapata mume mwingine nikazaa naye watoto wa kiume, hamtaweza kuvumilia kusubiri mpaka Nitakapokuwa wamekuwa wakubwa waje wawaoe. Kwa hiyo bye bye. Wanasema Orpa alimbusu mkwe wake akamwambia kwa heri mama, akaishia. Lakini Ruth alimwambia hivi, alimwambia maneno yafuatayo: baba askofu, popote utakapokwenda nitakwenda na wewe, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na kama ni kufa tutakufa wote. Nimekuja hapa kwa mara ya pili tena, baba askofu, juzi nilijulisha tena neno la Mungu kuambia wakina mama wa mkoa wa Tabora tumekuja hapa pamoja na wageni wetu mliokuja hapa. Sisi watu wa Tabora hatutawaachia. Mungu wenu ndiye Mungu wetu. Mtakapokwenda ndipo tutakapokwenda. Marafiki zenu na watu wenu watakuwa watu wetu. Hatutawaachia wakina mama kama Yakobo alivyosema mpaka mbinguni. Waachie. Kwa nini? Tumeona hii biashara inalipa. Hii biashara, hii business inalipa. Hatuwaachii. Nini kilichotokea leo? Alisema kule Bethlehem aliporudi, msiniite tena Naomi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amechukua kila kitu, amenitaabisha sana. Alichokiona Ruthi kwa mama yule ni neema za Mungu. Akajua hapa hii biashara inakwenda. Ruthi alipokea kule nyumbani. Ruthi alikwenda akaolewa na Boaz. Boaz akaenda akamzaa Obedi. Obedi akaenda akamzaa Yese. Yese akaenda akamzaa Daudi. Ukoo wa Daudi ukamzaa Bwana Yesu. Kwa maneno mengine, Ruthi akikutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu anamwambia bibi, shikamoo. Akamzaa Daudi. Daudi tunaambiwa Daudi ni ukoo wa Bwana Yesu. Rudi nyuma, katafute Wamoabu ni watu gani? Wamoabu ndio wale wale jamaa ambaye alikuwa anakwenda, wameambia msiangalie nyuma, mke wake akaangalia nyuma akawa jiwe la nyumba. Watoto wako hapa, lakini unajua kwamba walikuwa na mabinti wawili pale. Kilichotokea kwamba watoto walizaliwa katika sura hiyo ambayo tunaifahamu. Kwa maneno mengine, ukishafanya kitu kama kile kilichofanya hivyo na wale mabinti mbele ya baba yao, mmebeba laana. Kwa maneno mengine, Ruthi akiingia kwenye ukoo wa Yesu anasafisha na rekodi ya Wamoabu wote kwa ujumla. Wakina mama ni jeshi kubwa. Mama alinizaa mimi ni mama, mke wangu ni mama, na shangazi zangu ni mama. Nimekuja hapa kwa niaba ya serikali kuonyesha mshikamano wetu sisi serikali na akina mama wa mkoa huu wa Tabora. Wana maombi, endeleeni kuombea mkoa wetu, endeleeni kuombea. Yako mambo mengi ambayo tunataka kufanya katika mkoa huu, na nina hakika tutauona mkono wa Mungu ukitembea hapa. Nilipoondoka baba askofu hapa alikuwa hajawa askofu. Walipoondoka ulikuwa umeshakuwa tayari. Waliondoka hapa alikuwacha tu, alianza askofu mwingine. Leo tunapozungumza hapa, sisi tulikuja hapa kupata poroposho vipi na nini, wakarudi askofu. Kanisa la Kilutheri ambalo lilitoka katika kanisa hili hapa ilikuwa misioni, sasa tunapozungumza limekuwa dayosisi, na Dr. Kisiri Laiza ndiye askofu wetu. Niliona wazee wa kanisa wanaangalia kwa kwamba labda nimesahau mambo mengine makubwa ambayo yametokea kabla na baada ya nyinyi kuondoka hapa. Tunadunda na nyinyi. Bwana yule aliyemoa, aliyeonekana alikwenda kumoa Penina, akamoa na Hana. Alikuja kule kwenye nyumba akamkuta mtu mmoja kibonge ya baba, akawa anamuomba Mungu mle ndani. Eli akamwambia yule mama, we mama, hii Hana hii habari yako kuingia kwenye hekalu huko unatumia muda mrefu sana, uiache. Alafu akaja kunywa pombe na kulewalewa, hii wache. Akamwambia, sikiliza mzee, mimi hata pombe yenyewe si hata divai yenyewe situmii. Jamani, mimi nimeambiwa nitoe salamu za serikali. Sasa nimeingia kwenye mahubiri. Nataka niwaambie kwamba baada ya kuondoka nyinyi na mimi nikaula, Mungu akanifungashia kichao changu na mimi siku hizi ni mwinjilisti.
Kwa hiyo huyo mama aliyepita hapa, aliingia hapa ni mke wa mwinjilisti. Hakuna mtu duniani amewahi kumtumikia Mungu akaachwa hivi hivi. Wewe kuwasaidia watu wa Tabora wamepiga hatua, Mungu na yeye akakufungasha kwako huko huko ndani yake na nini na nini. Wewe kusikia wewe ni bahati kubwa na mimi mkuu wa mkoa nifikie kazi yangu itakuwa mkuu wa mkoa, nitasaidie kuna uinjilisti huko. Tena uinjilisti utakabidhiwa na mkuu wa kanisa na cheti chako kimesainiwa na maaskofu watatu. Wainjilisti mlioko hapa najua kwamba cheti chenu kimesainiwa na wakuu wa chuo, ili maaskofu watatu. Alichofanya namalizia, akalia akalia, akamwomba Mungu mpaka Mungu akasikia sala zake, akampa ujauzito, akamzaa mtoto, mtoto akaitwa Samueli. Samueli ndiye akawa askofu mkuu. Alimwambia, mimi ukinipa mtoto, mtoto huyu nitamleta akutumikie kule kanisani. Mama yule akapata mtoto na akaendelea kupata watoto. Kwa nini? Alimtukuza Mungu na akamwambia. Ndiye aliyeleta zile ndoto zote. Anasema Samueli, Samueli. Naam, anamfuata yeye anamwambia sijakuita. Samueli, Samueli. Anamfuata anamwambia naam, anasema sijakuita. Baadaye Eli akajua kwamba mtoto huyu anapata maono. Akamwambia, ukisikia sauti inakwambia Samueli, Samueli, sema mimi hapa, sema. Na ndivyo ilivyokuwa. Akaenda akawa mtu mzima, akawa askofu. Alipokuwa askofu ndiye alikwenda kwenye nyumba ya kwa Yese, na mle ndani akatafuta mtu ambaye atakuwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana ya Israeli. Akatafuta akapatikana, akaambiwa kuna bwege mmoja anachunga kondoo huko, labda tukajaribishe. Alipokuja akambandika mkono, mfalme Daudi akapatikana. Mtu na mfalme na kiongozi ambaye Mungu amempenda sana hapa duniani hujapata kuona. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Mwacheni mtu Mungu aitwe Mungu. Hapa leo dada Beti Samson amekuja hapa na Christina Shusho na wenzake wamekuja hapa. Sauti ile ile iliyokwenda pale katika nyumba ya kina Eli inasema leo Tabora, Tabora. Na mnachotakiwa kujibu hapa ni kusema sisi hapa. Sema. Mungu awabariki watu wa Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie semina njema, na kwa mamlaka na madaraka niliyopewa sasa ninatamka kwamba semina yenu ya siku 4 nimefungua na kuizindua rasmi. Nashukuru.
Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Sikia.
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi.
Kwa heshima kubwa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Agrey Mwanri, mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, kwa neno zuri ambalo ameliachilia jioni ya leo la ukaribisho pamoja na ufunguzi wa semina. Tunajua jana ilifunguliwa, lakini leo imeendelewa kufunguliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaona kubarikiwa, na sisi tunaona kuheshimiwa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu pamoja na meza yote kuu. Kwa muda huu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu dada yetu dada Teddy Kwilasa ambaye ataendelea na somo tulilokuwa tukiendelea jana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Uko tayari tuendelee? Haleluya. Jana tulianza somo kutoka kitabu cha Ezekieli 22 ule mstari wa 30, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa akinena jana alisimama na somo linasema mwanamke aliyesimama mahali palipobomoka. Haleluya. Na neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu Miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu, ongea katikati yetu. Roho Mtakatifu, tuhudumie. Nasimama kama mtumishi wako mbele zako, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Haleluya. Jana tulipojifunza tukaona ya kwamba ni mkutano ambao unalenga wanawake, lakini Mungu kama alivyo Mungu anahudumia kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema juu ya Ezekieli akatafuta mtu, na mwanamke ni sehemu ya mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Haleluya. Haleluya. Na hii mistari inazungumza juu ya mtu, haizungumzi juu ya watu. Amen. Yaweza ukatokea uovu mahali popote pale kwenye koo zetu. Kila mmoja anajua alikotoka katika ukoo aliotoka. Hakuna aliyeandika barua ya kwamba uzaliwa ukoo fulani, si ndio? Kanisa, haleluya. Kila mmoja alijikuta amezaliwa alipozaliwa, si ndio? Haijalishi baba na mama walikutana wapi, lakini umezaliwa. Haijalishi babu ni mchawi, bibi ni mchawi, lakini umezaliwa. Haijalishi baba na mama walikutana kilabuni, lakini umezaliwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumetoka katika koo, katika mikoa, katika familia zenye sura tofauti tofauti na zina giza la tofauti tofauti. Kuna koo zingine huwezi ukasikia tusi, lakini kuna familia zingine salamu yao ya kwanza ni matusi. Inawezekana Tabora wapo. Kila mmoja ametoka alikotoka na familia ina picha ya kivyake. Hata makanisani kuna sura ambazo ndivyo sivyo. Neno linasema katikati ya hayo mazingira yote akatafuta mtu, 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 akusema watu, akatafuta mtu atakayesimama ili katika haya mazingira ijulikane yupo Mungu, ijulikane yupo Mungu. Nikawa na tafakari juu ya Mungu ilivyokuwa giza duniani, giza kila kona, giza, giza. Halafu Mungu anakuja anamchagua Ibrahim. Unanisikia? Anamchomoa kwa baba yake anaitwa Tera. Anamwambia ondoka mpaka nitakapokwenda kukwambia. Anaondoka Ibrahim. Baada ya Ibrahim anazaliwa Isaka. Baada ya Isaka anazaliwa nani? Yakobo ambaye ndio Israeli. Halafu anasema Israeli ni mzaliwa wangu mimi wa kwanza. Kwa hiyo ili Mungu ashuke duniani akaamua kupitia kwa Muisraeli, kwa Israeli, kupitia Israeli injili ya mimi na wewe tumefikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu akitaka kufika mahali kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ndoa, anatafuta mtu mmoja ambaye atasema ndio, niko kwa ajili ya kutengeneza mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Sasa unapoamua kutengeneza, unapoamua kusimama mahali palipobomoka, naomba nikupe mambo haya machache ya kusaidia. Amen.
Unajua mwanadamu yoyote anapenda kitu kizuri, anapenda kufanya jambo zuri, si ndio? Hakuna ambaye anapenda kufanya jambo baya, si ndio? Na wewe na mimi tuna nafasi zetu katika maeneo tofauti tofauti ambako Mungu ametupanda, anatutaka tutekeleze ili ya kwamba wengine wamuone Mungu wa kweli. Amen. Amen. Sasa mambo ya kukusaidia unapoamua kusimama mahali palipobomoka. Mwambie jirani yako mambo ya kukusaidia. Jambo la kwanza, uwe na uhusiano wako binafsi na Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiingie kwenye vita yoyote. Unanisikia? Usijichomeke kwenye vita yoyote kama haujakaa vizuri na Mungu. Unanisikia? Kwenye Warumi 10:9 inasema hivi. Warumi. Haleluya. Mwana umepoa. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Sasa hapa inalenga kukwambia hivi, tengeneza uhusiano wako na Mungu, uwe kwenye boti ya wokovu. Yaani amini, kiri, ili kusudi ujulikane kabisa wewe ni wa upande wa Yesu. Biblia inasema kwenye Yohana 1:12 ya kwamba bali wote waliompokea nani? Yesu. Amen. Tengeneza uhusiano wako na Yesu, na ukishatengeneza uhusiano wako na Yesu, Efeso 6:10. Twende haraka haraka tu hapo, tutakwenda tu, tutasogea. Haleluya. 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 Waefeso ile sura ya 6 ukianzia ile mstari wa 10 inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na juu ya wakuu wa giza na juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote mpate kuweza. Mwambie jirani yako, mpate kuweza kushindana, kushindana, kushindana siku za uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kufanyaje? Sasa sikiliza, vaa silaha zako zote rohoni. Kama ni mabomu ya rohoni jifunge. Baada ya hapo simama imara ndani ya Yesu. Halo. Dunia ya leo kuna watu wako kanisani na wanahilizi. Dunia ya leo kuna watu wanalenga vyeo tu vya kanisani, tena uzee wa kanisa tu, lakini anahilizi. Kuna watu wana maisha halafu wanajichanganya, halafu unakuta oh, neno la Mungu limetufikia kwa wakati wake, tena ni zuri sana. Shindwa kwa jina la Yesu. Kama uko nje ya Yesu, kaa pembeni. Uhusiano wako binafsi na Mungu. Haleluya! Mwambie jirani yako kusimama. Mwambie tena kusimama. Mwambie kusimama ndani ya Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna jambo litafanyika duniani mbingu haijui juu yako. Acha watu wajipange. Wakati mwingine Mungu, mimi huwa naona anatafuta masifa makubwa makubwa. Unamkumbuka mtu mmoja aliwaambia hivi, wale walikuja na miungu ya Baali wao na nini, manabii walikuwa 400 na kitu, alikuwa anaitwa Elisha.
Alafu akawaambia hivi, wakaitana kwenye sadaka. Unakumbuka ile neno kwenye kitabu cha Wafalme? Akawaambia hivi, tutoeni sadaka alafu tujue ni Mungu yupi, si ndio eh? Wakaanza, mwisho wa siku wakatoa sadaka, wakatoa, wakasema tunasubiria anayejibu kwa nini? Kwa moto, si ndio? Wanasubiri mpaka mwisho wa siku ilifika jioni kama hivi. Mwisho wa siku walianza kujichanja chanja, si ndio? Si ndio? Mwisho wa siku Elia akasema kaeni pembeni. Oh, haleluya! Akawaambia kaeni pembeni, wekeni ndama mtu mmoja wao wako 400. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu ambaye anajitambua, amesimama mahali anajenga akiwa ndani ya Kristo. Haijalishi jana alikuwa anaitwaje, haijalishi jana alikuwa kahaba, haijalishi alikuwa jambazi, haijalishi, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya! Kila mtu anajua Yesu alikomtoa. Sasa Yesu, kama umetokea katikati ya boti ya wokovu toka nyumbani, kuna wengine walikutwa walikokuwa, kuna wengine walikuwa makaburini wanajikatakata, kila mmoja ametoka alikotoka. Lakini tukiwa ndani ya Yesu, tukiwa ndani ya Yesu, usinihukumu juu ya jana yangu, Yesu amenisamehe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, si unajua kwenye wokovu, si unajua maisha ya wokovu, si unajua maisha ya, tuseme maisha gani, labda ya primary, si unajua maisha ya sekondari, si unajua kuna watu wanatujua kuliko sisi tunavyojijua. Kuna watu wana midomo mirefu kasuku kasingiziwa, si ndio? Yaani wanajua habari za watu kuliko sisi tunavyojijua. Yaani wamerefusha midomo wakikaa ni kuongelea jana yako, jana yako, jana yako, jana yako. Sikiliza, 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 hai, nimeishafanyika mwana. Sawa sawa na Yohana 1:12, nilishakuwa mwana, nimesamehewa. Kwa hiyo mimi ni kiumbe. Sikiliza, Yesu akitokeza sasa hivi, hatutembei na wokovu wa leo. Umenisikia? Nimesema wokovu wa leo. Sasa hivi ni saa ngapi? Sikiliza, asubuhi ni saa 1 ni leo. Amen. Saa 5 ni leo. Saa 11 ni leo. Sasa hivi ni saa 12 kasoro, si ndio? Ataondoka na maisha yangu ya sasa hivi, nikoje na yeye sasa hivi? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mtu asikuhukumu juu ya jana yako. Sikiliza, unaposimama mahali unajenga, watu wao wanapenda sana kufukunyua. Kufukunyua, si ndio? Halafu hawachoki kuchukua yale maneno, yani ni kama wanafanya fanya hivi, halafu ukianza tu wanakurushia hivi usoni, yani kama vile kukumaliza nguvu na ujasiri wa kuendelea kusimama kujenga, si ndio? Sikiliza, waambie hiyo ulionayo ni photocopy, original iko msalabani. Mimi ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Kuna watu hawana ujasiri mbele za watu. Kwa nini? Unajua, sikiliza, aliyemsafi awe wa kwanza. Unakumbuka ile habari ya wale Mafarisayo na Masadukayo kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mtu mmoja mama amezongwazongwa, amezini, amezini, Mafarisayo mwenye jiwe mzee amezini, amezini. Sasa tujiulize swali, aliyezini naye alikuwa wapi? Alo, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Alikuwa wapi mwenzie mzinzi mwenzie? Mama anasonga, mzinifu, mzinifu, Maskini mama kama mama kwa watu. Oh, kana hey, baba baba mpaka kwa Yesu. Pa. Haleluya. Mwalimu, Musa alituamuru. Si unawajua walivyo wazuri kwenye kushika maandiko? Si unawajua watu wa sheria? Haleluya. Mwalimu, yaani tuambie, Musa alituambia, yaani wanawake kama hawa wakipatikana mawe yanawahusu, si ndio? Unalifahamu lakini hilo andiko? Huyu mama mawe yanawahusu. Inawezekana yule mama tu alikuwa, Wayahudi wanavaaga manguo makubwa makubwa hivi. Inawezekana tu alikuwa anajua, labda sijui ndio alikuwa anaomba tu sala kwamba Yesu pokea roho yangu. Sijui alikuwa anaomba nini, lakini najua yule mwanamke hakuwa kwenye kipindi chepesi. Kwa nini anahukumiwa ya kwamba ni mdhambi? Yesu anasemeshwa, yuko kimya. Hapo ndipo, yani hapo ndipo ndapompendeaga Yesu. Yaani kimya. Si unajua zile kelele? Kimya. Mwanaume anaandika tu chini. Anaandika tu chini. Wanarudia. Mwalimu, Musa alituambia. Kamanda Yesu chini tu yuko, anasijui alikuwa anaandika nini. Tukifika mbinguni tutamuuliza, tukumbushane hilo swali. Anaandika tu. Alipoona wanamsumbua, akanyanyua kichwa. Akasema aliye safi awe wa kwanza kurusha jiwe. Awe wa kwanza kurusha jiwe hapa. Halafu sikiliza, hakutaka malumbano. Kwa sababu sio kwamba hakukuwepo na hiyo sheria ya Musa, ilikuwepo. Nisikilize, ilikuwepo sheria, lakini tunaye aliye zaidi ya ile sheria. Akasema aliye safi awe wa kwanza. Alafu akaendelea tena. Sijui alikuwa anaandika nini. Oh Jehova, andarabashekeri abasata. Anaandika, anaandika. Mwanamke sijui alikuwa analia, sijui alikuwa ameisha korapsi, anajua yeye. Kilichofuata, Biblia inaniambia wakahukumiwa nafsi zao. Sikiliza, hawakuhukumiwa na Roho Mtakatifu. Sijui kama wewe ulisoma Biblia unaielewa. Yaani si unajua? Yaani mmoja baada ya mwingine alitafuta geti la kutokea.
Yaani dhamiri imemsuta, yani
Mmoja sijui waliondoka na mawe, sijui waliacha pale, yani sielewi. Lakini Biblia inaniambia waliondoka. Yesu akanyanyua kichwa. Yuko yeye na mwanamke. Akamuuliza, wako wapi waliokushtaki? Akasema wapo tena. Yesu akamwambia, enenda usifanye dhambi tena. Nisikilize mtu wa Mungu. Watu wanaweza wakakuzonga, wakakutesa, wakatengeneza kila namna ya kukutocha, lakini maadamu wamekufikisha kwa Yesu, kuna tofauti kubwa sana ya mtu aliyekaa ana kwa ana na Yesu akaongea. Oh, sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Kuna tofauti ya mtu kukaa na Yesu akamwambia umesamehewa, na kama umesamehewa akamwambia usitende dhambi tena. Nisikilize, mtu yani asikutengenezee kwamba wewe ni mdhambi sana, wewe sijui ni nini. Umesamehewa, na kama umesamehewa, nyanyua kifua chako, tembea kwa ujasiri, kwa sababu umesamehewa. Simama mahali palipobomoka, jenga, tengeneza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Acha watu wakuseme hawajui umekaa ana kwa ana na Yesu. Oh, ninampenda Yesu wangu aliyeniokoa. Sijawahi kujuta, sijawahi kujuta kuwa ndani ya Yesu.
Mtu asikunyang'anye ujasiri. Alafu unajua ni nini? Yaani wewe ni mwanamke mwenye misuli. Unajua upande wa pili wa adui ulikokuwa, na sasa hivi unajua ile ladha ya wokovu, unajua maana ya Yesu. Ulishakutana naye ana kwa ana, amekutengeneza. Na kwa hiyo amekutengeneza, kama hali na wewe tengeneza boma lako, ili ya kwamba Yesu akirudi, kama ataruhusu mihula na mihula na mihula, utaje kama alivyotajwa Loisi juu ya Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo, ninajua imani ulionayo Timotheo, ambayo haikuanzia kwako Timotheo, imani haijaanzia kwako, imetokea kwa bibi yako Lois na baadaye kwa mama yako Eunice. Na mimi nina uhakika Timotheo naye. Sikiliza, kubali kuja kwa kabibi kema, kabibi bibi mwema, bibi ambaye amekaa anatengeneza. Alikoseaga ndio huko nyuma, lakini yale makosa yakampa hatua ya kukanyaga kwenda mbele. Ninatamani hiyo nguvu ya Mungu ikushukie. Mwambie jirani yako jisamehe. Mwambie jisamehe. Haleluya. Haleluya. Nataka kukata tuombe.
Continue, continue.
Haleluya. Haleluya. Natamani niseme pointi ya 4, pointi ya 3.
Continue.
Ni ndefu kidogo.
Kiswahili ya spidi.
Haleluya. Haleluya. Pointi ya 3 inasema ishi tunda la uvumilivu ili upate unachokihitaji.
Umeona eh? Sasa unakatishaje sasa? Continue mama, continue.
Ishi tunda la uvumilivu ili upate. Si unajenga? Hebu mwambie jirani yako unajenga. Unajenga. Mwambie ishi tunda la uvumilivu ili upate unachokitarajia. Sikiliza. Usiwe yule kuku yule anaatamia tu kidogo anatoka. Sikiliza. Tulia kwenye lindo lako. Amen. Ishi tunda la uvumilivu. Sasa unafahamu kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 8 Yesu aliongea juu ya mfano wa mpanzi. Unafahamu? Haleluya. Haleluya. Luka sura ya 8. Oh, Luka mtakatifu sura ya 8. Neno la Mungu linasema, umefika? Nasema hivi, ule mstari wa kuanzia mstari wa 4. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia. Wakimjia alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kupanda mbegu. Sasa kwanza kabla sijaongea, una daftari yako, si ndio? Nataka uandike, kwa sababu huko mbele kuna kitu nataka twende vizuri. Sawa eh? Mpanzi alitoka kupanda mbegu, si ndio? Naye alizipanda zingine. Aha, umefika eh? Naye alipokuwa akizipanda nyingine zilianguka karibu na njia. Andika namba 1, karibu na njia. Twende haraka, twende haraka, muda umeenda. Aha, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine namba 2 hiyo, andika penye mwamba. Andika tu penye mwamba. Amen. Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa nini? Rutuba. Na ya tatu, si ndio? Nyingine zikaanguka kwenye miiba. Andika kwenye miiba. Aha. Ikamea pamoja nazo zikasongwa. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Namba 4, kwenye udongo mzuri. Amen. Zikamea zikazaa moja 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio asikie. Wanafunzi uzalendo ukawashinda. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huu Rabi? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiokoka wasione na wakisikia wasielewe. Na mfano huu maana yake ni hii. Tunaanza tena. Una mbegu ngapi wewe pale?
4, si ndio? Kwa hiyo mbegu ni neno la Mungu, sawa sawa. Naomba twende haraka, yaani hili ni darasa. Sasa unajua natamani unielewe kweli kweli kutoka hapa. Wale wa kwanza, wale tulioitaje wa karibu na njia, si ndio? Ehe, ndio wale walisikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno moyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Yaani hao ndio wale. Bwana asifiwe. Amen. Mmejifunza leo nini? Tumejifunza hivi na hivi. Akitoka hapo nje ya geti, kama anaendesha gari kama ndio kule kwetu, akichomekewa tu na daladala, mdomo utakachopumua pole. Umenielewa? Hao wanaitwa kwenye nini? Karibu na njia. Na wale penye mwamba ndio wale wasikiapo hulipokea neno kwa furaha. Umenielewa eh? Bwana asifiwe. Sasa tunapoangalia hivi, huwa unajiangalia moyoni. Naamini wewe haupo hapo kwenye ile ya namba 1, si ndio eh? Wewe haunyang'anyagi neno Bwana, haunyang'anywi neno na shetani, lipo tu ndani, si ndio eh? Na hili la pili kwa kweli unalipokea kwa furaha. Lakini ona hawa wanaitwa hivi, hawana mizizi. Naamini wewe una mzizi, si ndio? Hivi mbona mmepoa ghafla? Haleluya! Alafu anasema hivi namba 14, na zilizoanguka kwenye miiba ni wale walisikiao na katika kutenda kwao husongwa na shughuli nyingi, mali, anasa za maisha haya, wasivishe lolote. Umewatambua hawa kwenye miiba eh? Yaani wanalipokea neno vizuri, lakini walivyo bize. Wakiita jamani, njoni tuombe, njoni tutengeneze juu ya mkoa wetu wa Tabora, njoni tumlilie Mungu juu ya familia zetu. Wako bize. Nisikilizie, siku akikosa kazi anataka kila mtu amwombee, lakini kabla ya hapo Mr. Bize ndani. Na watu wengi wapo ndani ya kanisa, wakati mwingine wakipata shida wanataka kanisa kama lisimamishe shughuli zote waje wafarijiwe wenyewe. Naamini hapa Tabora utakuwa hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie ndani ya moyo wako, ni jinsi gani uko, yani unajihusisha na kitu cha Mungu. Amen. Kwenye hii timu tuna sura za tofauti tofauti. Tuna kazi, tuna biashara, tuna watoto, tuna familia, yani watu wako na ndoa zao, yani kila mmoja. Lakini mtu mmoja siku moja akaniambia hivi, Mama Kwilasa, unawezaje kubalance juu ya maisha yako? Nikamwambia unajua neema ya Mungu yatosha, si ndio? Lakini Petro akasema hivi, mkijitahidi sana kwa upande wenu. Kwa hiyo ina maana kuna vitu wewe kama wewe unatakiwa ujitahidi. Sasa wewe kitu chochote kikibreak news kwenye mitandao, wewe wa kwanza kukiona. Umea wote wa mjini, wewe wa kwanza kukiona. Njoo tufunge. Naumwa sazi. Yaani huwa naumwa mgongo. Aya, twende ile mbegu ya mwisho. Na zile penye udongo mzuri ndio wale. Aya, sasa tuanze hapo. Kwa unyofu na wema wa mioyo yao. Amen. Kwa unyofu, unyofu wa moyo maana yake nini? Moyo usiokuwa na hila. Amen. Moyo mwema. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yaani wewe ndani ya moyo wako jiangalie, huwa una unyofu wa moyo, una moyo mwema. Nakwambia kama kuna shida ndani ya kanisa, simama mtu mshuhudie Mungu. Mungu amenibarikia. Nilikuwa naomba Mungu anipe gari, jamani, miaka yote ya maisha yangu sijawahi kupata gari. Mungu kanipa gari. Sijui nitaje gari gani. Aya, hiyo Probox. Mungu kanibarikia nimepata gari.
Unaanza kufinya midomo, unaanza kuona kiboyo kiko hivi. Nisikilize, siwe ni udongo mzuri? Amen. Wewe ni udongo mzuri, upasi kuwa na hicho kitu, kitakumaliza we mwenyewe, kwa sababu mwenzio amekuja mbele za Mungu anamshangilia Yesu, wewe pole. Haya, alafu anasema hivi inayofuata, kwa unyofu wa moyo, lakini hulisikia neno na kulishika. Sasa kusikia neno maana yake nini? Kusikia neno ni package. Yaani ni kwamba umesikia neno na umelitenda. Umenisikia mtu wa Mungu? Umenisikia? Unalisikia neno la Mungu na unalitenda linavyosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema msiwe wasikiaji tu wa neno bali nini? Bali nini? Sasa anasema turudi kwenye ile Luka sasa. Kwa unyofu wa moyo ulisikia neno na kulishika, kisha uzaa matunda kwa kufanyaje? Kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Sasa pointi yangu inasema hivi, ukiamua kuwa mjenzi, ishi tunda la uvumilivu, si ndio? Maana yake nini? Ninaamini wengi wetu tuko kwenye ule udongo wa nne, kwamba tunapaswa kuwa na unyofu wa moyo, tunapaswa kuwa na wema ndani ya moyo, tunapaswa kulijua neno na kuliishi neno. Baada ya hapo tudumu katika hicho, kwa sababu kwa wakati wa Mungu, Mungu atajibu. Amen. Huzaa neno kwa kuvumilia. Sikiliza, mtu akikwambia vumilia, maana yake nini? Hauko mahali pepesi, haupo mahali pazuri, uko mahali pa maumivu, lakini ulipokaa ndipo ambapo kuna kitu kinatakiwa kichanue. Maana yake nini? Vumilia huku ukimlilia Mungu, ukishika neno analosema juu ya mazingira ulionayo. Wanawake wengi sana hawana stamina kwenye kitu cha kuvumilia. Si unajua likitokea la kutokea, yani unataka Yesu akujibu hapo hapo. Kumbe unajua kuna mambo mengine. Mtu mmoja akanipa mfano, akasema hivi, mtu mmoja aliokoka kwenye nchi fulani, alikuwa tajiri sana. Akasema yule kijana akasemaje? Yesu, nataka nikutumikie, umenitoa mbali sana, ndio na mali na nini, hata ukitaka hizi mali hizi mali hizi mali nizichukue nikagawe maskini. Si unajua ipo kwenye Biblia. Akasikia sauti ikimwambia, yani kwa uwazi sana, kulikuwa na jiwe mahali fulani katikati ya mji. Akamwambia hivi, kila siku asubuhi amka, nenda ukalisukuma lile jiwe, ukalisukume lile jiwe, usukume mara tatu, alafu unishukuru, auondoke urudi nyumbani. Akawa mwaminifu kweli, akamaliza mwezi wa kwanza, akaenda tena, akaona mbona kama vile unauelewa huo mfano, lakini yani kama hakuna kitu kinachoendelea. Yeye alidhani labda lile jiwe likitoka kuna vitu vitatoka ambavyo vitamtambulisha ni mtumishi wa Mungu. Unajua watu wanapenda Unanielewa? Akasukuma siku zote, akafika sehemu akaona kama akaanza kuumia kwamba mbona mnasukuma jiwe hilo jiwe kila siku liko hivyo hivyo, mbona maisha hayabadiliki? Ni nini maana yake? Akaamua kufunga na kuomba tena. Mungu akamwambia asubuhi asubuhi alipotoka kusukuma jiwe, akamwita chumbani kwake, akamwambia toa shati huku juu. Akatoa shati, toa vesti, akabaki kifua. Alafu Mungu akamwambia, unajiona ulivyo? Akaenda kwenye kioo, akageuka, anageuka, anajiangalia. Mungu akamtizamisha mishipa, ubaza wa mikono ulivyotokea, kifua chake kilivyo Panuka. Huku mgongoni akajikuta ana misuli, akajikuta anaweza kubeba vitu vizito kwa mara moja. Mungu akamwambia, kama unaona hivyo kwenye mwili, nimetengeneza msuli ndani yako kupitia hayo mazingira, ili kila utakachokutana nacho kisikutoe kwangu, bali uwe na msuli wa imani ya kwamba umetanuka, umekuwa mtu mzima ndani ya moyo wako. Akamwambia vumilia, kwa sababu Habakuki 2 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, kwa imani yake, kwa imani yake. Maana yake kuna neno Mungu anaachilia juu ya mazingira ya mahali unapojenga. Maana yake nini? Tulia, tengeneza msuli wa uvumilivu. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kunyamaza, huwa hatupigi kelele, ana majira na nyakati zake, wala hachelewi wala hawahi. Watu wanaweza wakazomea, lakini yeye ni mwaminifu. Uko mahali gani? Uko mahali gani? Tunda la uvumilivu litajwe ndani yako. Unapoamua kujenga kitu, unapoamua kujenga kitu, amua. Amua. Mimi kwenye kuzaliwa kwangu ni mtoto wa tatu kwenye familia, lakini ndiye niliyeshika familia. Wazazi walifariki. Sikiliza, hakuna kitu watalazimisha kupita cha kipepo kikapita. Kwa nini? Ninajua ninajenga familia, nimesimama kwenye lango. Si nyakati nyepesi zinapita, lakini wanajua ya kwamba hii wananiitaga Mama K, kwa Mama K hii haipiti. Kwa nini? Wanajua msimamo wangu na Yesu. Usijichanganye unapoamua kujenga. Beba msalaba, nyosha msalaba kwa Yesu. Usijichanganye. Ukiona Yesu amejibu ndivyo sivyo, nyamaza. Mwambie Yesu, na hili nalo ni darasa. Nalo hili ni darasa. Nipe moyo mkuu, panua kifua changu ili niweze kubeba vitu. Kataa asas, kataa pressure. Waambie mimi ninajenga familia, ninajenga uzao wangu. Simama kwa miguu yako. Mungu ni mwaminifu. Sijui uko mahali gani. Sijui uko mahali gani. Lakini yamkini uko mahali hapa haujaokoka, au uhusiano wako